Shekhe, mimi swali langu katika mada hii ya kumkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mada unapoanza maelezo yako Shekhe, nilikusikia na nikakunukuu kwamba kumkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni zaidi ya dua. Sasa na nilivyofuatilia mada nikaona mifano mingi umeitoa kwa manabii mbalimbali, Ayub, Zakaria, kwamba wao walimkimbilia Allah baada ya matatizo yaliyowakuta kwa kuomba dua. Sasa je, swali linakuja, ikiwa kumkimbilia Allah ni zaidi ya dua, nasi tunamuomba Allah kupitia dua, njia gani nyingine nitumie tukiacha dua ili ionekane nimemkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Naam.
Shukran.
Jazakumullah khair. Jazakumullah khair. Tunajibu au tunajibu moja moja, si ndio? Baraka haraka. Jazakumullah khair Sheikh Abdallah kwa swali zuri. Ni kweli sisi tunafahamu kwamba dua ni ibada adhim, na Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia kwamba dua huwa mukhul ibada, dua ndio ule ubongo wa ibada yenyewe. Na mtu ambaye hamuombi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifiwa katika Qur'an, huyu ni mustakbir, ni mtu mwenye kibri ambaye anaona kwamba hakuna Mwenyezi Mungu hawezi kumsaidia kitu chochote, na sifa ya kibri ni moja katika sifa mbaya sana. Kwa hiyo dua ni moja katika ibadat qalbia, ni ibada za nyoyo ambazo Muislamu anatakiwa azikithirishe, na ipo katika Qur'an, idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Wanapokuuliza, na hii sababu nuzul inafahamika kwamba ni mtu alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muhammad, arabbuka ba'idun fanunadi am qaribun fanunaji, je, Mola wako yuko mbali tumpigie makelele tumuite, au yuko karibu tumnong'oneze? Alikuwa na siri zake hataki zisikike. Mtume hakuwa na jibu la kumjibu, sawa. Jibril akaja kujibu swali la huyu mzee aliouliza, idha sa'alaka ibadi anni, wanapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qarib, mimi niko karibu sana, ujibu da'wata da'i idha da'ani. Kwa hiyo dua imetajwa katika maeneo yake, lakini wanachuoni wanakuja kuzungumzia kwamba kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ile ibada kalbia nyingine ambayo inaonyesha kwamba huna sehemu nyingine ya kwenda. Kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumshtakia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, maana yake ni kumlilia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika mswala wako, katika sehemu uliopo, kwa kutokwa na machozi na kuonyesha udhalili. Unaweza kunyanyua tu mkono kwamba Mwenyezi Mungu bila kuonyesha tadharru. Tunafanya hivyo mara nyingi. Kama msikitini kakaa naomba kama kawaida, lakini kuna mwingine anaomba kwa vitendo. Sawa, nadhani mtu kienda haram ndo anaiona sana. Yaani kama vile anagombana na kitu na Mwenyezi Mungu, au anagombana, yani shida zake zote anazitoa kwa kulia. Kuna mwingine kwenye mswala mpaka mswala unaloana. Bi Aisha radhiallahu anha alikuwa katika sifa zake, akienda katika sijida hanyanyuki mapema katika swala za sunna, na akinyanyuka ile sehemu yote anayosujudia imeloana. Hapa ndo tunazungumzia tadharu ya aina hii ni tofauti na dua, kwa sababu dua ni kumwomba Mwenyezi Mungu kweli, lakini imeongezwa na vitu vingine vya kujidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa kuonyesha kwamba wewe ni dhalili kweli kweli. Kwa hiyo ndio nilichokuwa nakusudia hicho. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna mtu anaomba dua, lakini kuna mwingine ukahisi kwamba yani jinsi anavyoomba ukavutika kumwangalia. Kwa sababu gani? Ni kitu kinatoka ndani ya nafsi yake kwamba ya Allah, mimi sina mwingine wa kumtegemea zaidi yako katika matatizo nilionayo. Wewe unamwangalia, unatafsiri anachokizungumza ndani ya moyo wako. Hiyo ndo naizungumzia mimi. Kwa hiyo mara nyingi sisi tunaridhika, tunanyanyua dua, Allah atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Lakini fikra zako ziko kwenye mechi ya mpira, ziko sijui kwenye nini, zipo kwa anayekudai, zipo katika jambo fulani. Huelekezi ile focus yako kwa Mwenyezi Mungu, kana kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbele yako, amekupa fursa sasa, mja wangu, mimi niko mbele yako, sema unachokihitaji. Sawa eh? Sasa ile ndio shakwa, ile ndio kumkimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala pale. Ina maana ile inayotoka ndani ya nafsi yako. Kwa hiyo tofauti ni ndogo sana, inakuja katika ile vile vitendo vyako na yakini yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sijui kama niweka wazi. Jazakallahu khair.
Sheikh, nilikuwa na swala kwamba hili swala ulilosema kweli dunia imechafuka sasa hivi, tuko katika machafuzi mabaya sana, na sisi ndio tunatakiwa tusome sana dua, tufanye kama unavyosema sahihi kabisa.
Je, vipi suala la kutoa sadaka? Tunaambiwa pia tutoe sadaka kwa ajili ya kuondoa mambo ya yote, kama una mgonjwa, kama una nini, lakini sija kusikia ukaelezea kwamba tutoe sadaka.
Naam. Naam. Naam.
Vipi sadaka inahusiana vipi na dua?
Naam.
Pia tufafanulie sadaka, kuhusu sadaka.
Jazakumullah khair. Jazakumullah khair. Shekhe ameuliza swali zuri kwamba tumezungumzia masala ya kumkimbilia Mwenyezi Mungu, kuomba dua na kumlilia Mwenyezi Mungu kuondoshia matatizo yetu, lakini sadaka nayo vile vile ni moja katika ibada zilizohimizwa na Uislamu za kutatua matatizo na shida. Ni sahihi kabisa. Sasa kwa sababu tulikuwa tukizungumzia sisi maudhui moja ya kumkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kumuomba na kumlilia, ndio maana hatukuingiza masuala ya sadaka. Lakini kwa ujumla sadaka ziko hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja katika hadithi ambayo naikumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sadaka inazuia milango 70. Yaani mtu akitoa sadaka inamzuia milango 70 ya shari ambayo ilikuwa imtokee yule mtu. Unatoka nyumbani unatoa sadaka. Taban sadaka tunajua adabu za kutoa sadaka, kuwatafuta watu wenye kustahiki, kuwatafuta wanaitwa mutaafifin, wale wasiopita barabarani wakiombaomba. Yani hawa ndio tunatakiwa tuwatafute sana. Mtu ambaye hapendi kujidhalilisha kwa kuomba, lakini ana shida nyumbani, fanya juu chini uifahamu ya familia na uwe una tabia ya kutoa sadaka katika hiyo familia. Ukitoa sadaka katika utaratibu kama huo, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inaona milango 70 ya shari kwako inafungwa kwa siku hiyo moja ambayo umetoa sadaka. Sasa fikiria, ulikuwa utoke upite barabarani upate ajali ya gari, labda gharama tu ya gari utoe labda milioni 5 kuitengeneza, bado wewe mwenyewe uumie uende hospitali, lakini umetoa sadaka, kuna ule mlango wa ajali ulikuwa upate, Allah subhanahu wa ta'ala anaufunga kwa sadaka uliokuwa umeitoa. Kwa hiyo sadaka inazuia matatizo, inazuia shari ambazo zilikuwa zikupata, lakini sadaka inakuwa ni kama barid au inasafirisha dua zako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapoomba Mwenyezi Mungu na huku una fungu la kutoa sadaka na kuombewa dua na wale unaowapa, kwa sababu wewe unaweza kuwa unaomba dua lakini dua yako haikubaliwi. Kwa sababu miongoni mwa sababu inawezekana riziki yako yote unaipata sio halali, na tunaambiwa kwamba mtu ambaye riziki yake sio halali, fa anna yustajabu lahu, dua yake itapokelewa vipi? Yani ile hadithi ya Akbar, mtu ambaye amekuja mchafu, nywele zimeingia vumbi, ananyanyua mikono anasema ya Rab ya Rab, fa anna yustajabu lahu. Sawa, atajibiwa vipi wakati maakaluhu wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram, amenenepeshwa nyama zake mwili wake kwa haram. Wewe ni mtu wa mariba, mtu wa dhulma, unanyanyua mikono ambayo Mwenyezi Mungu hapokei. Lakini subhanallah, umemsaidia mtu mwenye dhiki na mwenye shida ambaye riziki yake ni halali, akasema ya Allah, mkunjulie mja wako milango ya riziki, moja kwa moja inakwenda, kwa sababu yule yuko. Kwa hiyo kutoa sadaka inasaidia, kwa maana unapata dua hata za Waislamu wenzako, acha ya kwako tu ambao unaiomba wewe mwenyewe. Na kuna hadithi nyingi sana zinahusiana na sadaka na watu ambao wamepona maradhi, wamepata watoto kutokana na sadaka. Kisa cha Nabii Musa alayhi salam alivyoua mtu Misri, akakimbilia Madian, akakuta kuna mabinti wawili wamekaa pembeni, wanashindwa kuingia kunyesheleza kwa sababu wanaume wako pale. Wakauliza akasema, sisi tunashindwa kunyesheleza kwa sababu wanaume na baba yetu mzee hawezi kufanya hii kazi. Fasaqa lahuma, hiyo sadaka, ametoa nguvu zake, amewanyeshelezea wale mabinti na kila kitu, lakini yeye alikuwa na shida yake, na ndio maana baada ya kumaliza hakutaka shukrani. Sawa, fatawalla, akawapa mgongo, ila dhilli, akaenda katika kivuli cha mti. Faqala rabbi inni lima anzaltu ilayya min khairin faqir, e Mwenyezi Mungu, umenishushia khairi nyingi, lakini bado nahitaji khairi zako. Nipo katika ukimbizi, sina pakula, sina pakunywa, sina pakulala, sina nyumba, sina kitu chochote. Anashusha mikono, fajaathu ihdahuma, anajiwa na mmoja katika wale mabinti, anambia inna abi yad'uka, baba yangu anakuita akakulipe ujira wa kazi uliyotufanyia. Sadaka ya nguvu alizozitoa. Kwa hiyo Sadaka ndugu zangu ni mlango mpana ambao unahitaji darasa yake na mhadhara wake na faida zinazopata katika sadaka za kuondosha maradhi na mambo mengine. Nashukuru Sheikh ametukumbusha, lakini ni moja katika njia zinazosaidia kuweza kufikisha dua zetu kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iko safi Sheikh? Inshallah, jazakallah khair.
Shekhe, mimi swali langu linakuja katika scenario ambazo tumewahi kuzishuhudia. Mtu unamtegemea Mwenyezi Mungu, umemuomba dua, lakini tumeona mifano ya kesi ambazo zinakuwa kwenye mahakama. Kwa hivyo mtu ni siku ambayo inatolewa hukumu yako, uko mbele ya hakimu, ushamuomba Mwenyezi Mungu, ushamtegemea yeye, lakini unapewa nafasi na hakimu kwamba bwana, kesi yako ushaisikiliza mpaka mwisho, sasa una lolote la kuzungumza au kujitetea?
Naam. Naam.
Na mara nyingi watu wanaelekea kwenye mheshimiwa, naomba huruma, yani nipunguziwe adhabu na vitu kama hivyo. Sasa vipi katika kesi kama ile, inakuwa ni dharura au napo pale umeingia kwenye
Jazakallahu khair. Kusema kweli katika dini kuna mambo ya al-ibadat. Al-ibadat ni mambo ambayo huwezi kufanya bila dalili. Huwezi kufanya ibada yote bila kuwa na dalili. Lakini kuna mambo ya al-urf, mambo yaliyozoeleka katika jamii, mambo ya ada kwa ujumla. Haya huwezi kuacha kuyafanya mpaka anayekataza kuyafanya awe na dalili. Hii ni kaida fiqhia ipo. Sasa maswala ya ambayo Sheikh yetu kayazungumza mathalan ya kuomba mahakamani kupunguziwa hukumu za kidunia. Sasa kwanza hizo ni hukumu za kitawahut, za kifiraun. Faqdi ma anta qadi inma taqdi hadhihi alhayatu dunya. Hukumu unavyohukumu unahukumu maisha duniani hapa. Akhira kuna vitu vingine. Sisi tupo katika dunia ya kitawahut, yani hukumu za kitawahut. Kwa hiyo wewe nakuambiwa mathalan unajiteteaje au unasemaje, ukasema mheshimiwa jaji, mimi na familia na watoto watano, sawa, wanasoma, wananitegemea mimi. Hii haitanafi na tauhidi yako, kwa sababu unaeleza ule uhalisia kwamba kweli wewe ndio Rabbul, sawa. Na kutaka shafaka ni kwa sababu kuna vipengele katika sheria vinaangalia masala kama hayo, ipo katika uwezo wake yule hakimu. Haijaingia katika hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haipingani na ibada yako. Lakini kama ndani ya nafsi yako utahisi kwamba hakuna anaweza kunisaidia katika hili swala isipokuwa ni huyu hakimu aliyoko mbele yangu, unaingia katika shirki. Au hakuna anaweza kunisaidia mimi katika maradhi haya zaidi ya huyu daktari bingwa aliyoko mbele yangu, ambaye nimesifiwa dunia nzima kwamba huyu anaweza akapasua moyo wangu nikatoka hapa nikatembea, kwamba daktari, mimi nakutegemea wewe tu, umeingia katika shirki. Lakini ukiwa ndani ya nafsi yako naamini kwamba huyu ni sababu ya kupona kwako na huyu jaji ni sababu ya kufanyiwa takhfifu katika yale ambayo unayapata mbele, lakini hukumu ya mwisho iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapo huna tatizo lolote ndani ya akida yako wala itikadi yako. Allahu a'lam. Ni swala la kiitikadi na kiakida, lakini haliingii katika shirki, katika misingi tunayoishi na misingi ya kusaidiana na tamaduni ambazo zimetuzunguka. Allahu a'lam.